Mama, habari yako?
Sorry baba.
Kwa mzima?
Eh.
Naona uko biashara hapa.
Eh.
Oh, jambo sana mama.
Na baba.
Mama, mimi naitwa Dan na ni vizuri mtu kujieleza mama.
Mm. Mm.
Mimi natoka hapa Bungoma. So nimetoka hivi Bungoma, nimekuja tu kwa miguu mama, nikiwa natafuta hali ya nani kazi tu imekuwa ni shida. So mama, nimeona unauza hapa ndizi na maziwa, lakini mimi naomba tu kama mama unaweza nihurumia tu angalau unisaidie hata kama tu ni ndizi moja nikule mama, niko njaa sana.
Mm.
Tashukuru mama. Mimi naitwa Dan. Mimi ni kama mtoto wako.
Nauzanga ndizi mbili shilingi 10.
Ndizi mbili unauza shilingi 10.
Mm.
Sasa mimi sina shilingi hata moja. Niko tu vile unaniona hivi.
Baba, mtoto mdogo tu hata 10 hauna.
Mm. Sina mama. Hali ya kazi imekuwa ni shida mama, sina.
Na nilikuwa hata nilichausaka pesa yenye niliusamo kanunua ni mahindi hapo baba, nilichausaka hata chai asubuhi.
Mm. Oi, mahindi ikapo hiyo.
Niliuza nikamaliza.
Mm. Mm.
Pesa yote nikaweka kwa mahindi.
Mm.
Na ndizi nauzanga mbili 10.
Mm.
Wewe unatoka wapi baba?
Mimi natoka Bungoma.
Na mguu.
Nimekuja tu kwa mguu mama, vile unaniona hata nimeparara. Si unaona vile nimeparara hivi? Si unaona tu vile nimevaa, ona vile nimeparara. Nimekuja tu kwa mguu. Hali imekuwa ni shida mama. Mtu hukosa. Na yenyewe nimekosa, sina kitu.
Mm.
Mm. Kwa naomba tu nisaidie ndizi moja nikule.
Na ni mtoto mdogo tu baba.
Ndio sasa hata hivyo nimekuwa mtoto mdogo mama. Maisha imekuwa ngumu. Haijakuwa rahisi hivyo. Mm.
Aweza kupea tu baba, pole.
Asante.
Pole baba.
Mm.
Eh.
Asante. Oh, umenipea tatu.
Nikupee hata tatu 20, tatu hata 20 kula baba.
Oh.
Siku ingine Mungu atakubariki utanunua.
Asante mama. Amen.
Sana.
Na unaitwa nani mama?
Mimi ni Roselyn Afuna.
Oh, unaitwa Roslyn. Sawa mama, tutaonana.
Eh.
Mimi naitwa Adan na nimeshukuru sana.
Eh.
Hao ni watoto wako hawa?
Huyu ni mjukuu wangu.
Okay.
Eh.
Sawa mama, ubarikiwe sana.
Asante baba.
Asante. Haya. Na mama, kabla sijaenda, wacha nikwambie tu ukweli.
Mm.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Apostle Dan Wema.
Mm.
Na huwa nafanya kipindi kinaitwa Social Test. Social Test inamaanisha kutaka tu kupima mtu kama ako na roho ya utu ama hapana.
Mm.
Kama kwa hii dunia bado kuna watu wako na ukarimu, wako na upendo wa Mungu, wako na utu ama hapana. Na kwa sababu hiyo mama, wewe umepita mtihani wangu.
Mm.
Na sasa mimi nataka nikubariki.
Asante baba. Ukinibariki nitasema asante.
So hii ndizi nitaenda nayo. Lakini sasa before niende, nikapa na pesa kidogo tu mama.
Mm.
Mimi nataka nikubariki kwa sababu tu upendo ambao umenionyesha mama. Hii ni 1,000. Hiyo pesa ni yako hiyo.
Eh. Asante baba. Ubarikiwe. Asante baba.
Alafu nimekuongezea elfu ingine ya pili. Hiyo ni 2000 mama.
Mjalie baba, mimi ni mjane. Wazalia hata watoto kusoma hawa ni shida. Hata Wakristo ndio hawa baba, ubarikiwe.
Nimekuongeza ingine.
Asante.
Asante, usipige magoti mama.
Baba, asante.
Mm.
Baba, mimi ni mjane.
Oh, usilie.
Bwana yangu alifariki 2007, mama nimebarikiwa.
Mm.
Nimebarikiwa baba, ubarikiwe, uzao wako ubarikiwe.
Amen, amen, amen.
Uzao wako ubarikiwe baba.
Amen. Ah, nimekuongeza ingine ndio.
Baba asante.
Hiyo ni 4,000 mama, nimekuongeza. Usile.
Mama wewe Mkristo wangu wa kanisa ya Baptist.
Mm.
Sijawahi pia shikako pesa kama hii.
Usijali.
Sijawahi shikako.
Ah, nimekuongeza 5,000.
Asante baba, hata sina kipanga, angalia.
Mm, usijali.
Hii vitu niliomba tu hapa.
Mm. Mm.
Hata hapa baba, hii meza hata niliomba tu niweke vitu yangu hapa.
Mm.
Sina hata kitu ya kuweka vitu.
Okay.
Sina.
Mm.
Sina hata na kipanda.
Mm.
Watoto angalia, wasichana wanazalia tu kwa boma baba.
Usijali mama.
Sijawahi baba wanaka mtoto kama mwenyewe ubarikiwe.
Amen.
Uzao wako ubarikiwe. Mahali unatoka ubarikiwe.
Amen. Amen, amen.
Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu.
Amen. Amen.
Asante Kristo. Mimi ni mjane, mtoto mjane.
Amen. Mm.
Mungu Baba abariki mtoto.
Mm.
Haleluya Bwana.
Mm.
Asante wachuna chini. Asante Bwana. Hata sina nyumba baba. Hata nanyeshewa mvua ikinyesha.
Usijali mama, Mungu atakutembelea.
Baba nyumba nanyeshewa.
Mimi usijali, usijali.
Sina baba na nyumba.
Okay.
Hata sina kitu mahali hata nalalia.
Mm. Aya, ingine ndio nimekuongeza, ingine ndio hiyo.
Asante baba. Asante wachuna chini.
Eh.
Hata nyumba ni, Mungu Baba, hata mabati moja nitapata leo. Hata mtoto nimepata certificate leo, hadi pata certificate ya mchuni nimetoka town.
Au kwa na mtoto hajaoch.
Mtoto wako class 1 pata certificate yako tu kwa boma.
Mm.
Na sina mwenye ananisaidia.
Mm. Ah, amuka basi kwa magoti, usijali, usinipigie magoti.
Sina mwenye ananisaidia.
Usijali mama, usijali.
Sina mwenye ananisaidia haki ya Mungu. Hata pale ndio hii inatoka kwa mguu.
Usijali mama. Mm.
Hata ndio nataka tikesha niende Bungoma nipate certificate.
Sasa utaenda nayo, nimekubariki.
Haleluya, asante Bwana ubarikiwe.
Mm.
Asante mtoto mwenyewe ubarikiwe.
Mm.
Mahali umetoka watoto wako wabarikiwe.
Amen, amen.
Asante Bwana, asante Yesu.
Sawa mama.
Wabarikiwe baba, mahali tunapitia hiyo mkuu yake ibarikiwe.
Amen.
Hata mama yako baba yako wabarikiwe, hiyo alikuzaa.
Amen. Amen.
Sio bure mtoto wa mwenyewe akubariki vile umenibariki.
Amen.
Asante baba. Wabarikiwe.
Sawa mama.
Wabarikiwe baba.
Amen, amen.
Asante Yesu.
Amen mama.
Asante wa juu na chini.
Asante.
Bila yeye baba singebarikiwa siku ya leo.
Usilie sasa mama.
Haleluya.
Mungu anakupenda, Mungu anakupenda mama.
Asante Bwana.
Usilie.
Haleluya.
Kwa sababu tu na mbona ulikubali kunisaidia na mimi unijui mama?
Baba Ulilia ulitembea na mkutu.
Ukanihurumia.
Ati umechoka na hauna hata ndururu. Nikahurumia na vile hata mimi nalalanga njaa. Na Mungu akasema hata wenzangu kanibariki na unga na kulanga. Vile nilisema nikubariki vile watu wananibariki. Kila siku wananibariki hata kandizi na kula hata moja ananipatia. Bila pesa alienda. Ufanyie utanipatia.
Wow.
Vile umenihurumia leo.
Okay.
Watoto watasoma.
Asante mama.
Hata kipanda nitapata. Kwa uwezo wa Bwana.
Hii ndio kibanda yako hii.
Ati ndi jua anapita kitu yangu.
Hii ndio inakuwa kibanda yako.
Ati hiyo ndio kibanda yangu. Si nyumba ya mwenyewe. Ni watoto watu wanapitia kwa madirisha wanakula kitu yangu.
Watoto wanapita kwa madirisha.
Ewa, sina madirisha niliomba tu nikiweka vitu yangu Narukia juu baba.
Wanarukianga hapa. Wanakuibia vitu zenye wamepika.
Hata vitu nikienda mboga nikiweka angalia maharagwe imeisha. Hii ni mchele. Hii ni ndengu. Lakini nikitoka kutoka wanarudi hapa baba wanakula vitu yangu.
Oh, sawa. Make sure umetengeneza hapa vizuri na usijali mama, Mungu atakutembelea na atakubariki sana.
Asante baba.
Si ni sawa?
Baba sijui. Baba wabarikiwe.
Amen.
Wabarikiwe baba.
Amen.
Mahali umetoka tu sawa wangu. Mbarikiwe hata mama yako abarikiwe na baba yako.
Amen, amen, amen.
Asante.
Usijali mama.
Barikiwe.
Na Mungu pia akubariki sana. Si sawa? Tutaonana siku moja, nitakuja tena nikutembelee huko. Huko Bungoma.
Asante baba.
Hii area inaitwaje hii mama?
Asante baba. West Sang'alo.
Oh, hii inaitwa West Sang'alo eh?
Luyehe.
Oh, Luyehe.
Ni mimi ni Roslyn Nafuna.
Roslyn. Roslyn Nafu.
Nafuna Simiyu ni mchane. Pananga alifariki 2007.
Okay. 2007.
Niko tu peke yangu ni wachukua watoto walisalia tu kwa boma. Ni watoto wako shule. Ni walioleka ukaniachia mzigo. Na sijiwezi.
Usijali.
Niko tu peke yangu.
Mungu atakubariki sana.
Asante.
Mama bulai. Sawa.